Mjini Nakuru shughuli za maandalizi zinaendelea katika uwanja wa Afraha ambapo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wataongoza mkutano wa maombi siku ya Jumamosi baada ya kesi dhidi yao katika mahakama ya ICC kuhusiana na machafuko ya uchaguzi wa mwaka 2007-2008 kusitishwa.
Ni mavazi yoyote ya kisiasa haitaruhusiwa siku hii. Matamshi yoyote, kupiga mayowe ya kisiasa siku hiyo haitakubaliwa. Ile mayowe tungetaka kusikia na ile tunatarajia kusikia ni mayowe ya maombi.
Lakini maandalizi hayo yanapoendelea, zaidi ya wakimbizi 1,000 walioathiriwa na ghasia za uchaguzi wa mwaka 2007-2008 katika kaunti ya Baringo wameandamana wakitaka serikali iwafidie, mbali na kutumia mkutano huo kuwapa suluhisho.
Eneo zingine ambao waliweza kuathirika kama sisi wenyewe tukaweza kusahaulika. Kwa hiyo pesa ambao ni shilingi 400,000 ambazo amesaidia wale wengine, hata nasi akiweza kutukumbuka tutaweza kufanya mambo kadha wa kadha ambao ni ya kujikimu katika kimaisha.
Nimeona shida nyingi, maana hata sina kitu. Mzee aliwasha fukara, aliniwasha nikiwa fukara kabisa. Nilikuwa na ng'ombe, nilikuwa na mbuzi, lakini zilienda yote.
Miaka 4 baadaye bado kuna wakimbizi wanaoishi kwenye mahema hapa katika mpaka wa kaunti za Nakuru, Baringo na Laikipia.
Vile walifurahi kutoka kwa Hague, hata sisi tungefurahi kutoka kwa hizi hema, kwa sababu hizi hema zina mashida mengi sana.
Hapa tunakaa kama minyama na unakaa na shida na uko nchi yako, sasa unashindwa, sasa utakaaje?
Kama kuna maombi Afraha Stadium mjini Nakuru ya kusherehekea ushindi wa Sang na ushindi wa Ruto, wa naibu wetu wa rais, na sisi bado tungali katika hema. Zile pesa serikali ilikuwa imetutengea juzi, hizo pesa bado hazijaisha, na tuna haki ya kwamba serikali yetu ichukue jukumu hili ya kuwaondoa watu hao kwa hema.
Kinachosubiriwa sasa ni kuona iwapo waathiriwa hao watapata haki na usaidizi kabla ya uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2017. Vincent Oduor, QTV.